Wa eneo bunge la Voi sasa wanadai kuingilia suala la uongozi na maendeleo kwenye kaunti hiyo. Wazee hao wameanza mpango wa kuchagua viongozi wawakilishi kutoka kila kijiji eneo bunge hilo katika vuguvugu jipya la umoja wa wenyeji katika kile wametaja ni kuunda kitengo cha wazee kitakachowajibisha viongozi walioko mamlakani kushughulikia mahitaji na matakwa ya wananchi kama inavyohitajika kikatiba. Mwandishi wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Baadhi ya wazee wenyeji wa eneo bunge la Voi wakiongozwa na Juma Mwambogha wameanzisha vuguvugu jipya katika kile ambacho wamedai ni mwanzo mpya wa kuhakikisha kwamba vuguvugu hili linaisukuma serikali na viongozi walio mamlakani katika maslahi ya wananchi. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao wakizungumza katika hafla moja eneo la wadi ya Kaloleni wakichagua viongozi, ambapo wametaja viongozi hao kuchaguliwa kutoka vijiji vyote katika eneo bunge la Voi. Tupate kauli zao.
Muungano huu wetu wa Taita utatuleta si vijana pamoja, kwanza kujua culture yetu, pili kujua mambo mengi ambayo yanaendelea katika kaunti yetu. Mengi tulikuwa tunafichwa, lakini kupitia muungano kama huu tutakuwa tunakutana, tunajua nini opportunities zenye zinatoka katika kazi, na sisi kama vijana ama mimi kama kiongozi, I promise yenye ambayo nitakuwa nimejua imenifikia, nitakuwa naelezea vijana wengine, angalau tunakaa pamoja. Kama ni mambo ya ufundi, tujue wanaenda vyuo vya ufundi, kama ni mambo ya kazi, kama umequalify, tujue wanaenda kazi. Na sisi kama vijana pia tusingojee sana kuitwa, tujitume.
Tunaomba Wataita wengine walioko mahali wote tujiunge na huu muungano, kwa sababu huu muungano ndio utakaotusogeza mbele. Tuwe na sauti moja, tuwe na juhudi moja, ili tuweze kuwa na hatua moja mbele ambayo inaweza kutufanya sisi tukue katika hatua ya mbele.
Tunapokaa na kitu na sauti moja, basi hata wakati wa kuchagua viongozi wetu tunakaa na sauti moja. Wakati tunapotaka kufanya maendeleo katika Taita yetu hii, tunafanya tukiwa pamoja. Tumejua kwamba tuko na rasilimali nyingi sana hapa Taita Taveta, lakini unakuta kwamba sisi wenyewe Wataita bado hatujafaidi kwa sababu hatuna umoja.
Tunafurahi kwa jambo hilo sisi kama vijana, na tunauhakika kwamba kwa kushikana pamoja na kwenda katika njia moja na upendo bila kubaguana kabila ama nini, tutakuwa mbele na tutakuwa katika hatua nyingine miaka zingine zijazo.
We want an environment whereby it will be survival for the fittest. If you are lazy, you become poor. If you are hardworking, you become rich. So I can be hardworking, lakini mazingira ya kuuza mazao yangu sina. Kwa hivyo sisi kama Wataita tumesimama and now tunaenda mbele kama jamii, tutapendana. Hivyo sasa hii tumechagua Kaloleni Ward, tunaenda Mbololo Ward, tutaenda Ngolia Ward, tutaenda Sagala Ward, tutaenda Marungu Ward na tutaenda Kasigau Ward. Alafu tutafanya delegate conference ya wards zote, ward sita zitaleta mainstream ya kina mama, mainstream ya youth, mainstream ya walemavu na Council of Elders. Wazee wote watakao kuja Voi watachagua Voi Constituency Council of Elders.
Na ni baadhi tu ya kauli zao, ambapo ni baadhi ya viongozi ambao wamechaguliwa kwenye vuguvugu hilo, na sasa kilichosalia ni kusubiri kuona iwapo litadumisha ahadi yake. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Tuelekee kwingineko.